Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kufanya kikao cha dharura kujadili majaribio ya mabomu ya Korea Kaskazini. Wawakilishi wa madaktari nchini Kenya watupwa gerezani kwa kushindwa kusitisha mgomo wa muda mrefu. Idadi ya Wamarekani wanaokimbilia Canada kinyemela yaongezeka chini ya utawala wa Trump, huku viongozi wa nchi hizo mbili wakikutana kwa mara ya kwanza.
Katika michezo usiku huu, Manchester City wawanyatia vinara Chelsea. Watapunguza tofauti iliyopo kati yao usiku huu ikiwa watawafunga Bournemouth. City high City siku zote.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mataifa ya Marekani, Japan na Korea Kusini yamesisitiza ufanyike mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kuzungumzia juu ya kitendo cha Korea Kaskazini kufanya majaribio ya kombora lake la hivi karibuni kabisa. Korea Kaskazini imeelezea kwamba kombora hilo lina uwezo wa kubeba bomu la nyuklia na kombora lina injini inayotumia nishati na kwamba hiyo ina uwezo wa kwenda masafa marefu zaidi. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Huku majaribio ya makombora ya Korea Kaskazini yakiendelea kuwa ni mambo ya kawaida, wataalamu wanaamini kwamba kombora ambalo lilizinduliwa siku ya Jumapili ni hatua kubwa kwa serikali ya Pyongyang na ni kombora aina mpya kabisa. Uwezo wa kutumia nishati ni hatua ambayo italiwezesha kombora kuvuka bara hadi bara, na hatua kwa hatua inakaribia uwezo wa kuishambulia Marekani, na ni jambo ambalo pia linaitia wasiwasi Korea Kusini.
핵무기라든지.
Huku Korea ya Kaskazini ikizungumzia majaribio ya silaha za nyuklia, uwezo wa kushambulia kutoka juu zaidi, majaribio ya injini mpya, hili tunaeleza kwamba itaendelea kuchokoza na pasipo kukata tamaa nia yake ya kuwa na silaha za nyuklia.
Korea Kusini, Marekani na Japan wametaka mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kufanyika. Wanataka vikwazo vya kiuchumi vilivyopo pia dhidi ya Korea Kaskazini kutekelezwa kikamilifu.
It's clear that China has already violated last year's toll restriction that was in the resolution.
Ni wazi kwamba Uchina imekiuka mwito wa mwaka jana uliokuwepo katika azimio. Kwa hiyo Uchina ndiyo inayoikinga Korea ya Kaskazini na kuiruhusu kupata vifaa vya kuendeleza mipango hii.
So China is the one that is covering for North Korea. It's allowing North Korea to acquire materials for these programs.
Kwa hiyo inafaa kuwa wakali kupitia Umoja wa Mataifa.
And are we going to get tougher either through the UN?
Donald Trump alirudi katika ikulu ya White House baada ya kucheza golf na waziri mkuu wa Japan, lakini ikiwa anataka kuiwekea shinikizo zaidi Pyongyang, lazima ayashawishi mataifa ya Uchina na Urusi kushirikiana naye. Alex Mureithi, BBC.
Namna sasa tuungane na Ali Atas, mwandishi wa habari mwandamizi akiwa nchini Japan mjini Tokyo kuzungumzia swala hili. Ali, kuna wasiwasi sana Japan hivi sasa, sio?
Naam, kwa kweli kuna wasiwasi na tena mwingi.
Lakini hii si mara ya kwanza kwa Korea Kaskazini kufanya hivi. Kwa nini wanakuwa na mashaka sasa?
Kwanza nafikiri turudie ule wakati ambapo kombora hili limefanyiwa majaribio. Utaona kwamba ni wakati nyeti kwa kweli, kwa sababu wakati huo Jumapili hapa Japani watu wakifurahia kwamba waziri wao mkuu amepokelewa vyema kabisa na rais mpya wa Marekani, wakila chakula cha jioni. Mara papo hapo watu wanasikia kwamba kumekuwa na jaribio la kutishia kabisa la makombora ambayo kama taarifa zenu zilivyosema yanasonga mbele kimaendeleo katika kulifanya kombora la Korea Kusini kuwa na ukali zaidi katika kusafiri kwa masafa marefu zaidi na vile vile nguvu zake. Kwa hivyo kwa kweli ni tishio kubwa.
Naam. Lakini kama tulivyosema hapo Atas kwamba hii si mara ya kwanza na mataifa haya sasa yameitisha kuwepo na kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Unadhani kitasaidia kubadili msimamo wa Korea Kaskazini?
Nadhani hapa inategemea Urusi na China tu. Wao kwa kweli ndio wenye shinikizo kubwa zaidi dhidi ya Korea ya Kaskazini. Marekani na Japani na hata nchi nyinginezo pamoja na Jumuiya ya Madola Sidhani zitakuwa na ushawishi mkubwa dhidi ya taifa hili.
Naam. Na sasa tukirejea katika hali ya hapo Japan yenyewe kama walivyosema siku ya Jumapili hiyo, wananchi mitaani wanakuwa wanasemaje? Wana wasiwasi kwamba linaweza likadondoka wakati wote?
Kwa kweli tokea hapo jana kombora lilipodondoka, yani ni kama ile raha watu waliokuwa wanaanza kuiona. Waziri mkuu wao alikuwa amekwenda Marekani, kapokelewa kwa marefu na mapana, hata watu wamecheza mchezo wa gofu na kadhalika, kinyume na mapokezi kwa mfano ya hivi karibuni ya waziri mkuu wa Uingereza. Kwa hivyo sasa ile raha ilichachuka baada ya kombora hilo kufanyiwa majaribio. Kwa hivyo watu wanaona hatari kubwa kwa kweli.
Ali Attas, asante sana, nashukuru sana kuweza kuzungumza nasi. Najua ni usiku sana huko mashariki ya mbali, lakini nashukuru kwa muda wako. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi, mzozo huo wa Korea Kaskazini na makombora yake, kupitia bbcswahili.com katika tovuti yetu hiyo. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwongoza watalii nchini Tanzania aliyekamatwa wiki iliyopita kwa kukosea ukalimani maneno ya mtalii amefikishwa mahakamani leo. Simon Sirikwa, mfanyakazi katika mbuga ya wanyama ya Serengeti, aliweka video mtandaoni na kisha kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Ndani ya video hiyo ametafsiri mtalii akisema Watanzania waache kulalamika kuhusu njaa, lakini kwa tafsiri sahihi ya mtalii huyo alisema Watanzania ni watu wema. Sirikwa alikuwa akifanyia mzaha matamshi ya Rais wa Tanzania John Magufuli kuhusu njaa. Ameshtakiwa kwa sheria ya makosa ya mtandao kwa kuichafua taswira ya nchi. Madaktari nchini India wameanza kumtibu mwanamke raia wa Misri aliyeelezwa kuwa ana uzito mkubwa kuliko wote duniani kwa matumaini ya kuokoa maisha yake. Eman Ahmed Abd El Ati ana uzito wa kilo 500 hivi. Hali yake iliyoanzia utotoni ilimfanya ashindwe kutembea. Alifika India siku ya Jumamosi, hajawahi kutoka nyumbani kwake kwa miaka 20. Majaribio ya awali ya kupunguza uzito wake yalishindikana. Wiki ya maombi imeanza makanisani na misikitini nchini Nigeria kumwombea Rais Muhammadu Buhari aliyeko London kwa matibabu. Haijaelezwa anatibiwa maradhi gani. Uvumi umesambaa Nigeria kuhusu afya ya Rais Buhari mwenye umri wa miaka 74. Aliongeza muda wa kusalia hapa Uingereza kwa ushauri wa daktari wake, lakini washauri wake wanasema anaendelea na vipimo. Mapema leo Rais Trump amezungumza kwa simu na Rais Buhari. Na mahakama ya wafanyakazi nchini Kenya imewafunga jela maafisa 7 wa jumuiya ya madaktari kwa kupuuza amri yake. Mahakama ilikuwa imeamrisha madaktari hao kusimamisha mgomo mwezi mmoja uliopita, lakini wakakataa. Madaktari wanaitaka serikali kutekeleza makubaliano yaliyotiwa saini mnamo mwaka 2013 ambayo yangeongeza mshahara yao kwa 300%. Ferdinand Omondi anaripoti zaidi kutoka Nairobi.
Wanalipa matokeo ya kupuuza mahakama. Madaktari hawa waliamrishwa kusitisha mgomo wao wa kudai nyongeza mishahara na mazingira mengine ya kazi, lakini wakasimama kidete. Sasa viongozi wao watatoa suti na kuvalia magwanda ya jela kwa mwezi mmoja. Lakini huku wakuu wao wakielekezwa kifungoni, kundi la madaktari likajibwaga kwenye barabara. Kelele zao zilikuwa ishara tosha ya kutoridhika kwao na yaliyojiri. Dada huyu ni mojawapo wa kamati ya mapatanisho iliyobuniwa kutafuta suluhu kabla ya hukumu ya jaji, lakini anasema kamati isingeweza kupata makubaliano kwa muda wa wiki moja waliopewa na mahakama.
We agreed on so many issues. Unfortunately, we did not get to the parties to agree on a workable return to work formula.
Tulikubaliana juu ya masuala kadhaa. Bahati mbaya hatukuwahi kukutana na pande husika kukubali juu ya mpango wa kurudi makazini.
The complexity of the issue and the nature of the conflict made it impossible
Masuala na mzozo wenyewe ulikuwa mgumu. Hatukuweza kujadili kila kitu katika muda wa juma moja, na masuala mengi yalihitaji wadau wengine waje kuchangia.
to cover everything within the time we had of 1 week. And a lot of issues required other stakeholders to come and give input.
Aidha, anasema kamati iko tayari kuendeleza mazungumzo pindi tu pande zote mbili zitakuwa tayari kurejea mezani. Lakini kuwafunga jela madaktari kumehatarisha mazungumzo. Jaji alisema kwamba sharti mazungumzo yaendelee, lakini madaktari hapa nje wanasema kwamba hawatasema na yeyote hadi wenzao waachiliwe huru. Kwa zaidi ya miezi miwili, hospitali za umma nchini Kenya zimekuwa bila madaktari ambao wanasisitiza mkataba wa miaka 3 utekelezwe kikamilifu. Mkataba huo uliwapa mshahara mara tatu zaidi ya sasa na pia kuongeza idadi ya madaktari na pia kuimarisha vifaa hospitalini. Huku wakigoma ni wauguzi na madaktari wakufunzi ambao wanaendesha mahospitali. Wagonjwa wanaendelea kuzihama hospitali za umma na kutafuta tiba kwa zile za kibinafsi. Wasiojiweza hawana budi kusubiri tu, ila haijulikani watasubiri kwa muda gani. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Naam, baadaye kidogo katika matangazo haya tutakwenda katika visiwa vya Karafuu. Naam, tutamulika tamasha hili la Sauti za Busara lililomalizika mwishoni mwa wiki hii huko Zanzibar. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Marekani, Japan na Korea Kusini zimesisitiza kufanyike mkutano wa dharura katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuzungumzia juu ya Korea Kaskazini kufanya majaribio ya kombora lake hivi karibuni kabisa. Wawakilishi sita wa madaktari wa Kenya waliogoma wamefungwa kwa mwezi mmoja kwa sababu hawakuchukua hatua za kumaliza mgomo huo ulioanza awali mwezi Desemba. Hakimu aliofunga maafisa wa chama cha wafanyakazi cha madaktari kwa utovu wa nidhamu dhidi ya mahakama. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau amekutana na Rais Donald Trump mjini Washington. Biashara imetarajiwa kuwa ndio ajenda kuu katika mazungumzo yao. Canada inapeleka zaidi ya robo tatu ya mauzo yake nchini Marekani. Viongozi hao wawili wana mtazamo tofauti kuhusu swala la wahamiaji, na pengine ndio jambo hili lililosababisha kuongezeka kwa idadi ya wahamiaji kuvuka mpaka kutoka Marekani na kuingia Canada kinyume cha sheria. BBC imepata fursa ya kuingia katika mji wa Emerson uliopo katika mpaka baina ya Canada na Marekani. Saluma Kasim anatuelezea zaidi.
Hatimaye wamemaliza safari yao. Murad ambaye hataki kuonekana ametoka Jibuti hadi Marekani akiwa na familia yake kwa kutarajia maisha bora, lakini haijakuwa hivyo. Hali ya hewa ilikuwa ni baridi sana. Walitembea kwa miguu na kuvuka mpaka kinyume cha sheria na kuingia Kanada.
أول ما نزلنا من السيارة كان الليل مظلم،
Ilikuwa giza sana. Gari lilituacha hapo na hatukuwa na budi ila kutembea kwa miguu, tukipita tukianguka kwenye theluji iliyokuwa nyingi sana, huku tukiwa na mifuko yetu na watoto wetu.
الثلوج مكثفة، برد قارس. شفنا الوضع ما في سيارات، السير إلى الأمام لابد منه لأنه ما
Hali ilikuwa ngumu sana kwa watoto wetu.
فيش حل ثاني.
Murad na familia yake waliwasili hapa pamoja na kundi hili ambalo pia limeingia hapa kinyume cha sheria. Wengi wao wanatokea Jibuti, Somalia, Ethiopia na Ghana. Kwanza wasili hapa Emerson, mji mdogo ulio mpakani ambao wanaishi watu 700 tu. Lakini hivi karibuni idadi ya waomba hifadhi wakitokea Marekani imeongezeka sana. Tofauti na hatua kali za Donald Trump kuhusu wahamiaji, msimamo wa Kanada umekuwa ni kuwakaribisha. Mwaka jana pekee, Kanada imewapokea wakimbizi zaidi ya 35,000. Sera yao hii imewapa moyo wale waliokuwa hawana matumaini nchini Marekani na kutafuta kwingineko. Suluma Kasim, BBC.
Naam, ni malengo ya mwaka 2030, mpango wa Saudi Arabia kupunguza utegemezi wake kwa mapato ya mafuta ambayo yamepungua kwa miaka ya hivi karibuni. Serikali sasa inajaribu kukuza kampuni za kibinafsi kupitia miradi ya miundombinu na pole pole kubadilisha sheria za kidini, kwa mfano kupiga marufuku tamasha na filamu. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Wanamuita msanii wa Waarabu. Mohamed Abdu ameruhusiwa kutumbuiza moja kwa moja katika nchi yake kwa mara ya kwanza. Ni tamasha la kwanza katika msururu uliopangwa na wizara mpya iliyotwikwa jukumu la kuleta raha katika ufalme huu ambao bado una misimamo mikali, hatua moja baada ya nyingine. Lakini angalia umati, wote ni wanaume. Baadhi ya Wasaudi hawawataki wanawake katika tamasha za aina hii.
Yeah, it's too much and it's
Imezidi, sio bora kwa taifa, anasema. Kuparamia vichuguu ni mojawapo ya michezo inayowafurahisha wengi wakati wa wikendi, lakini pia hapa hautawaona wanawake wa Kisaudi. Katika taifa hili changa, theluthi mbili za wananchi wana umri chini ya 30.
Na maisha ya Dubai au London imewavutia wengi. Sasa watawala wao wanafanya bidii kuwahimiza kutumia wakati na pesa zao nyumbani.
Tunabadilika haraka, lakini kwanza tunahitaji wanawake waanze kuendesha magari na pia tunahitaji vyumba vya kutizama sinema.
Upepo wa mabadiliko ulianza kuvuma kutoka hapa, eneo lenye kiwango kikubwa zaidi cha mafuta. Wala hakuna sekta nyingine inayoleta fedha zaidi kwa ufalme huu. 90% ya mapato ni kutoka hapa. Lakini bei ya chini ya mafuta kote duniani ilipunguza mapato hayo kwa nusu.
You know, the old adage, no pain, no gain, is very much at play here.
Msemo wa zamani kwamba hakuna mapato bila kuhangaika ni kweli pia hapa, na mahangaiko hayo yatawahamasisha watu kufanya mambo mapya ambayo hawajazoea.
And what those pains will do is they will mobilize people to do new things that they're not used to doing.
Na huu ndio mradi mkubwa zaidi wa usafiri duniani, kubadilisha maisha ya watu na kubuni nafasi za kazi, baadhi kwa wanawake.
Tunafanya kazi sawa na wao, mizigo tunabeba sawa, kila kitu ni sawa.
Kwa ulimwengu nje ya nchi hiyo, Saudi Arabia inaonekana kama taifa lenye misimamo mikali, lakini bila shaka mambo yameanza kubadilika. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, katika habari za michezo usiku huu, baada ya kustaafu kurejea tena na kushinda, bondia huyu Manny Pacquiao amewaomba mashabiki wachague wenyewe apambane na nani katika pambano lijalo. Nimekuuliza swali hilo na nitasoma ujumbe wako hapo baadaye. Peter Musembi atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka London, na sasa ni habari za michezo. Tuende kwake Peter Musembi. Peter, karibu sana.
Karibu wewe Salim, baada ya safari nyingi za kazi.
Asante sana.
Tuanze na ligi kuu ya England kwa sababu usiku huu Manchester City wanayo fursa ya kupunguza tofauti kati yao na vinara Chelsea hadi pointi 8 ikiwa wataishinda Bournemouth wanapocheza nao usiku huu. Man City wameshinda mechi mbili za ligi kuu walizocheza karibuni na wamejitokeza kama timu iliyo na uwezo wa kutoa upinzani kwa Chelsea na labda kuwafikia. Kwa jumla wameshinda mechi 4 mtawalio. Mwanzoni mwa mwaka huu walitetereka na kutoa mfululizo wa matokeo yasiyopendeza, lakini kwa kuzingatia udhaifu wa Bournemouth kuna kila sababu ya kutarajia vijana wa Guardiola kupanda hadi nafasi ya pili. Tukibakia katika ligi kuu ya England, meneja wa Leicester City Claudio Ranieri anasema inawezekana amekuwa mpole sana kwa wachezaji waliosaidia klabu hiyo kutoa ubingwa wa ligi kuu ya England msimu uliopita, lakini sasa ni kama vile wamebweteka. Leicester City wamebakisha pointi moja tu waingie eneo hatari la kushushwa daraja msimu ujao kufuatia mechi ya hapo jana ambapo walifungwa 2-0 na Swansea. Ranieri anasema huenda atalazimika kufanyia mabadiliko kikosi chake ambacho ni kile kile kilichotoa taji msimu uliopita, lakini kwa sasa kiko dhaifu. Pia amekanusha madai kuwa timu inatetereka kwa sababu wanazingatia zaidi mechi za ligi ya klabu bingwa Ulaya na kombe la FA.
It's difficult to say it's mental because when I speak with them, everybody
Ni vigumu kusema ni tatizo la kimawazo kwa sababu ninapozungumza nao kila mmoja anakuwa na jambo la kusema.
react, everybody try to tell something positive, to help each other.
Kila mmoja anajaribu kuchangia na kuisaidia timu. Lakini baada ya hapo tunarejea pale pale.
Go back.
Naiamini timu yangu na inabidi tupigane kufa na kupona, na karibuni tutaondoka eneo hili la hatari.
I believe my team continue to fight, and sooner or later we go.
Tazama walipo Leicester City, wakitoa sare mechi yao ijayo watakuwa miongoni mwa tatu zinazoburuta mkia na ambazo ziko katika hatari ya kushushwa daraja msimu ujao. Kwa sasa eneo hilo kuna Hull, Crystal Palace na Sunderland. Chelsea walio kileleni walikuwa na fursa ya kuongeza mwanya kati yao na mpinzani wa karibu zaidi kufikia alama 12, lakini wakabanwa sare ya 1-1 na Burnley hiyo jana Jumapili. Manchester City wanayo fursa ya kupanda hadi nafasi ya pili kwa ushindi usiku huu, lakini mahasimu wao wa mjini Manchester United wameendelea kupiga kambi pale kwenye nafasi ya sita, nafasi ambayo baadhi ya mashabiki huko Afrika Mashariki mnaita mtaa wa barabara ya sita. Bondia mashuhuri Manny Pacquiao ameweka ujumbe katika Twitter yake akiwaomba mashabiki wake wapendekeze apigane na nani pigano lake lijalo la kuwania taji. Pacquiao ambaye amekuwa bingwa wa dunia mara sita katika uzani mbalimbali, kwa sasa anashikilia taji la dunia uzani wa welterweight. Amependekeza wapinzani wanne: Mwingereza Amir Khan, Kell Brook pia kutoka Uingereza, Jeff Horn wa Australia na Marekani Terence Crawford. Pacquiao alistaafu mwezi Aprili mwaka uliopita, lakini akarejea ulingoni tena na kumshinda Jesse Vargas Novemba. Amesema pigano hilo litafanyika huko Imarati.
Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Kwako Salim.
Asante sana Peter, ulikuwa wewe bondia wewe.
Nitamkaribisha Pacquiao.
Asante sana. Naam, tamasha kubwa la muziki Afrika Mashariki Sauti za Busara limemalizika jana usiku visiwani Zanzibar. Mwaka jana tamasha hili halikuweza kufanyika kwa sababu ya ukosefu wa fedha, lakini mwaka huu baada ya kupatikana wadhamini, tamasha hilo limefanikiwa kufanyika. Mwandishi wetu Sammy Awami amekwenda Zanzibar na kuangalia, je, tamasha hili limefana kiasi gani baada ya kurejea tena.
Ilikuwa ni kutikisa anga la Zanzibar kwa muziki wa Afrika. Kutoka Ghana hadi Guinea Bissau, Morocco na hata Malawi, tamasha la mwaka huu limekuwa na wasanii wapatao 400 kutoka kila pembe ya bara hili.
The music is all different.
Muziki ni wa kipekee. Tamasha za aina hii huwa tofauti.
Hii ndio hali ambayo imekuwepo hapa, mchanganyiko wa kila aina ya muziki kutoka Afrika yote, na watazamaji walikoshwa kweli kweli. Lakini si watazamaji tu waliofurahia tamasha hili, hata wanamuziki waliniambia walikuwa na wakati mzuri sana.
Oh, I think this is the warmest.
Hawa ndio mashabiki bora zaidi nimewahi kuona. Tumekuwa hapa siku 4-5 hivi na ni tofauti kabisa na matamasha ya Ulaya na hata Afrika Kaskazini.
Different than Europe or North Africa.
Lakini haikuwa kutikisa tu Zanzibar kwa muziki wa Kiafrika. Tamasha hili pia limeinua sana biashara hapa. Hoteli na migahawa ilikuwa inajaa, na inasemekana kwamba tamasha hili limeingizia Zanzibar takriban dola milioni 70 za mapato tangu lianzishwe miaka 13 iliyopita. Ufadhili wa tamasha hili unategemea sana wahisani. Sasa hata kama limefanikiwa kurudi mwaka huu na watu wengi wanalifurahia kwa kweli, waandaaji wanasema kuna uhakika wa kupata fedha kwa miaka ijayo. Lakini wasanii na watazamaji wenyewe wao wana uhakika kwamba wangependa kurudi tena. Sammy Awami, BBC, Zanzibar.
Ngome kongwe hapo. Nilikuuliza ungependa Pacquiao apambane na nani? Jafari Kopo, asante sana umeniandikia hapa ukisema kwamba ungependa pambane na Jeff Om kwani viwango vyao vipo juu kwa sasa. Asante sana Jafari. Vile vile umeniandikia Henry Yotham, unashauri kwamba pambane na Amir Khan kwa sababu pambano litakuwa na ushindani mkubwa. Na Ernest Karata unasema azichape na Crawford ili nione kama atafuta uteja kwa Wamarekani. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Angeweza kupambana na mimi. Ni Peter Musembi, tukutane kesho sana wakati kama huu.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.
Manny Pacquiao anaweza kuja kwangu tu. Cut.